Es Salaam, yeye alisema bwana, nataka kuja Mbeya kuhusu swala la SIDO. Nikamwambia hilo usiende kimya kimya, twende wote hadharani ili watu wangu wapate elimu. Lakini na mimi nilikuwa nimepanga kuja kukagua soko, kwa hiyo tufanye yote kwa wakati mmoja, nikague ujenzi wa soko, lakini wakati huo huo na wewe upate nafasi ya kujitambulisha, lakini pia na kutoa hundi kwa hawa ambao waliweza kukata bima. Kwa hiyo tumelifanya jambo hili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikushukuru na kwamba umeeleza kwamba waliokata bima hapa, japo hatutaji nani kaondoka na shilingi ngapi, lakini vyote kwa pamoja ni bilioni 1.5. Soko letu hili limeteketeza mali za watu hawa zaidi ya bilioni 14. Kwa hiyo kama wote wangekuwa wamekata bima, angalau wangeweza kunufaika. Lakini tukushukuru kwamba kwa maelezo haya uliyoyatoa leo italeta mwamko mpya, si kwa hawa wa SIDO tu, wapo hapa wa Soweto, sijui wapo hapa wa Mwanjelwa, wapo sijui wa wapi wa Kabwe, wapo hapa. Kwa hiyo watu wote wako hapa wameipata hiyo elimu. Lakini msisitizo wangu ni makampuni au wakala wa bima walioko katika mkoa wa Mbeya kwenda na spiriti yako wewe ya kutoka ofisini Dar es Salaam kuja hapa. Ungemtuma tu meneja huyo wakanda angefanya, lakini wewe ni kijana mchapakazi na kujua, na ndio maana rais amekuamini, umekuja moja kwa moja. Kwa hiyo na wenyewe wakuige kutoa elimu kwa wafanyabiashara mbalimbali wadogo na wakubwa ili waweze kukata bima. Na nyinyi makampuni ya bima, unajua kila hotuba ina watu wake na kuna lugha yake. Sasa hapa kila aliyesimama namsikia anasema general insurance. General, sisi wote hapa tumesoma sana, lakini tungependa kusikia Kiswahili tu. General insurance. Kwa hiyo mimi kampuni yangu ina portfolio. Portfolio nini? Peleka lugha ambayo message watu waelewe. Mshawishi mtu ambaye aone tu umuhimu wa bima, kama ambavyo unaweza kusema kata bima afya, ukitoa sijui 10,000 tu 20,000 wewe na familia yako, message ile anaipata. Sasa mkija hapa na portfolio na general insurance hamtapata watu. Sio Sasa baadaye tena nikasikia Zara umesema bima ya wizi. Je, mtu akiiba anakatiwa bima au bima ya wizi upi sasa? Nataka kujua. Of course alikuwa anamaanisha ukiibiwa. Lakini amesema mpaka kuna bima ya wizi. Sasa nikamuuliza pale mkuu wa wilaya kwamba kibaka akikata bima akiiba. Nimechombeza. Sio oye! Kwa hiyo hapa nasisitiza tu umuhimu na elimu ya watu waipate ili wakate bima. Biashara zetu hatuna ahadi na Mungu kwamba majanga yatatufika lini. Uongo kweli? Ni kuchukua tahadhari. Kama ambavyo unakata bima afya, hujui utaugua lini, kwa sababu kila mtu kwanza ni mgonjwa mtarajiwa. Uongo kweli? Maana unaweza ukaamka ukasikia unaumwa, lakini una bima yako, kama una hela unaenda unatibiwa. Kwa hiyo na majanga haya ya moto na bima za kila aina ambazo watatueleza, na niwaombe hivyo vipeperushi vyenu andikeni kwa Kiswahili. Ukitaka kuona labda na mzungu ukimpa, weka sasa na maneno ya Kizungu, lakini tuanze na Kiswahili. SIDO oye! Na hapa nimemsikiliza kamishna, amejitahidi sana, pamoja na usomi wake wote alipunguza sana maneno ya Kizungu, alikuwa anakwenda na Kiswahili, na nyie muige hivyo. Kwa hiyo kama ushirikiano, ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, wakurugenzi, wakuu wa wilaya watawapa ushirikiano, ili mradi tunaye meneja wa kanda, sisi tutaendelea kushirikiana naye kwa niaba yako, na yale makubwa sana ambayo yako nje ya uwezo wake tutaendelea kuwasiliana na wewe. Kazi hii ya kuhamasisha, ili mradi na sisi mmetuhusisha, tutaifanya kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa Kamishna, tukushukuru kwa kuja kutupa pole, kuja kutangaza na hatimaye wafaidika waweze kupata.